Leo kuna baridi, baridi ya Nairobi, tuokoleane mama, tusinyimane, mfano wa parodi na nana.
Yeah.
Bahati alisema support muziki ya Kenya, na hiyo time ilipata nilikuwa nishafanya pete yangu ya Kenya alikuwa amefanya na Nadia Mukami.
Yeah. Yangu, yeah.
Mbona Bahati hakuja aseme mwenyewe Dogo Charlie aache kufanya hizi mangoma kwa sababu zina trend. Sasa mama, yeah, analia sana. Bahati best yangu sana by the way. So hata mimi nilishangaa mbona angeniambia alienda kuni address kwa media.
Yeah.
Shida. Leo kuna baridi, baridi ya Nairobi, tuokoleane mama.
Yo my good people, karibuni katika kipindi maalum cha makala ya story yangu. And of course guys, leo tupo na amazing person, a great content creator ndani ya makala haya ya story yangu. Tunamzungumzia mfalme wa parodi. Oh, na, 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 na. Sauti nisikuumbiwa nayo, lakini yeye mwenyewe atatupatia hiyo sauti bwana. Karibu.
Je. Ati leo kuna baridi, baridi ya Nairobi, tuokoleane mama, tusinyimane, mfano wa parodi na nana.
Hey, watu wangu wa Nairobi. Karibu bwana.
Nashukuru bana.
Kwanza first of all nataka kwanza kukushukuru kwa sababu hii ni great opportunity kupatana nawe.
Kabisa nashukuru pia.
So mfalme wa parodi, majina yake kamili?
Shida. Official names mimi naitwa Charles Akisha. Hiyo ingine hiyo sana mtaniwia radhi kidogo kwa sababu za kibinafsi.
Yeah.
Yeah, lakini mimi naitwa, ukipenda utaniita Charles au utaniita Charlie. Yeah.
Charles Akisha.
Yes.
Dogo Charlie.
Tunawakisha muziki.
Dogo Charlie mwenyewe.
Yes.
Nafurahia bwana kwa sababu napenda kazi yako sana sana ya parodi. So Dogo Charlie mwenyewe ametokea maeneo gani?
Dogo Charlie ni mzaliwa wa Kericho County. Hapa Nairobi tumekuja tu kutafuta. Yeah.
Hapa ni kutafuta.
Hapa ni kutafuta tu. At least katumbo kasiishi, kasilale njaa.
Ni kutafuta na kutafutana.
Tulishapatikana sisi. Hatutafutiki sasa hivi.
Yeah. So nataka kujua kabla ya parodi ulikuwa unafanya nini hapo mwanzoni?
Kabla ya parodi nimekuwa safara safara kidogo. Nimepiga ma hustles nyingi sana ya hustles tu za maboys.
Yeah.
Nimefanya mjengo, nimeuza mayai, nimeuza samosa. Nimefanya beauty hii ya kupodoa warembo. Nimefanya kazi nyingi sana.
Hadi mjengo.
Hadi mjengo, hadi ushamba boy.
Hey, watu wangu, mtu mnaona mtu amefika Nairobi mnaona sasa ndio hivyo.
Oh, ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? So hapo mwanzoni ulikuwa unajihusisha na mambo na kama beauty, mjengo na vitu kama hizo.
Yes, yani nilikuwa unajua after high school, so uweze ujuangi hatima yako ni gani, so inabidi ume fit in kwenye tu unapata chance yote ya kumake day ikifika unapita nayo.
So baada ya kumaliza high school labda uliingia kazi gani labda mwanzoni?
Baada ya kuingia high school, the first job yenye niliingia ni mjei. Yeah, ni mjengo because sikutaka kukaa home, kukaa tu hivyo, pia lazima ningeingia nishughulike, nitafute pesa za kuingia studio kurekodi and stuff.
Yeah.
Na hatimaye nashukuru Mungu, Dogo Charlie ako hapa leo.
Na hapo mwanzoni labda ulikuwa unatambua uko na kipaji hiki cha kufanya parodi?
Tangu kitambo sana. Tangu nikiwa I think nilianza kujua talent yangu while in class 3. That was in 2007.
Class 3.
I was in class 3 if I can remember. Kulikuwa na hao walimu walikuwa wanakuja kufanya teaching practice kwa shule yetu pale Kericho, James Finlay Company. Kulikuwa na shule inaitwa Kapsongoi Primary School. Hiyo shule imenilea mazeki muziki juu walikuwa wanatupatia ile support, mnaenda music festivals, mnafanya nini, drama.
Yeah.
So mimi nimeanza kuwa leader wa music nikiwa class 3. I was just young but na lead watu wa class 8. Na imagine sasa hivi niko mfupi.
Yeah.
So nikiwa class 3 imagine ilikuwaje?
Lakini sasa hivi unajaribu.
Nilikuwa kataini sana. So nilikuwa na entertain walimu, wanapenda, wengine wananushia machwani chwani, mbao mbao nini.
Yeah.
Ikanipa motisha sana. Nikasema kama na make do nikiwa primary at my class 3 level, what if nikimaliza shule?
Yeah.
But mambo ilikuja ikageuka. Oh, ulisikia wapi? Haikuangi tukimaliza shule so hii talent itakulipa tu hivyo.
Yeah.
Lazima pia uteseke kidogo, upige hustle, ujitume.
Yes.
So hiyo wakati bado ulikuwa unachapa hizi maparodi ama ilikuwa ni miziki ingine tofauti?
Ilikuwa ni same song ya wasanii, like Diamond atoe ngoma na perform ya walimu the same, but naimba exactly venye ameimba na music flow nini. So unapata, yes, so unapata but flow iko sawa, so unapata wanapenda.
Oh, ngoma the same, eh? So memorizing wakati huo ilikuwa juu.
Yes. Ilikuwa juu sana. So then back after form 4, nikaanza then nilikuwa nafuatilia Eric Omondi sana. So nilikuwa naona msa anabadilisha ngoma inakuja.
Oh.
Nikasema mimi sasa nataka kufanya ile yenye inamsafisha kabisa. Nikafikiria huyu naweza mfanya nini? So unajua Eric Omondi is not that much good at singing.
Yeah.
Yeye ni comedy, a twist ngoma. So mimi nikasema, what if I sing nicely na ni change hii kitu niweke comedy ndani yake?
Yeah.
The results are out. I thank Kenya sababu wameipenda already.
Watu watapenda.
Yeah.
So idea nzima ya kufanya parody ilikujia wapi na ulitoa wapi hiyo idea na creativity? Kwa sababu if I'm talking of guys ambao wanafanya creativity, leave alone hao wengine, the guy that wanafanya creativity ya hali ya juu bana, this is one of them. This is one of them. Na kunaambiwa kilicho na sifa na kipewe sifa, kipewe sifa. So idea hiyo nzima ilikujia wapi?
Idea nzima ilikuja nao after nimemaliza form 4. Hapo Kericho sasa, nikawa napiga mjengo, najaribu kutafuta do ya studio. Studio ziko hizi ndogo ndogo, unapata zingine ni 1500 cause ya quality. So jagani ufanye mziki kwa studio cheap alafu haitakusaidia, it won't sell out. Mimi nikaona mazee, acha nipige mjengo at least nijaze the best studio yenye ningeweza afford at least ya 5K plus. So nilikuwa napiga mjengo mazee, una imagine utalipa rent ama utalipa studio? Unashtukia end month imefika, ile 5K ilikuwa umesave rent inahitajika, unailipa tena, unaanza kupiga ingine. So ika happen one time, ni juzi tu after Otile Brown ametoa ngoma yake ya Baby Love, hii akimshirikisha Vera Sidika kwa video. Hiyo song ndio ilifanya sasa nitake sasa kuingia studio officially.
So pale pale Kericho bado.
Yes, pale pale Kericho kuna studio inaitwa Layon Media. Kuna dem alikuwa anafanya covers hapo but ya Kikalenjin. So nilipokuwa nikisikiza redio, ilikuwa Radio Maisha. Nilipokuwa nikisikiza Radio Maisha nikasikia wamecheza hiyo ngoma. Nikasema we, akapeana, alikuwa interview, akapeana namba zake, akasema anatoka Kericho. Then ai, Kericho kuna studio nzuri hivi. Mbona sijawahi jua? Nikachukua hii namba nikaipiga. Kuipiga wakaniambia iko place inaitwa Litein. Litein, from where I was to Litein ilikuwa kitu kama 50 bob, 100, 150 gari kwenda tu. Public means. So nilipofika pale nilienda the next day actually kuinquire tu nijue kwaje nini nini nini. Nikamwambia mazee, mimi nataka kubook hiyo studio kesho. Wakaniambia ni tutakucharge do fulani fulani. We kuja, producer atapigiwa. So producer alikuwa anatoka Kisii. Producer hakukuwa hapo. So ikabidi producer akuje. Mimi nilifika huko mapema but producer alikuja kufika kitu saa 9 huko hivi. So hiyo saa 9 kuna walikuwa wamebook session pia. Na nilikuwa naenda kufanya cover bado. So ikabidi hii session ilienda hadi late. Producer naye alikuwa amekuja late, ikabidi apumzike. Anaitwa Tesla on the beat.
Tasa.
Tesla. Ikabidi nimetulia. So hii session ikabidi tumefanya usiku. Tukifanya usiku ikabidi nimelala hapo kwa studio. Kwa studio kwa floor.
The same studio, eh?
Yes, kwa floor. So nilipolala kwa floor hapo asubuhi nikaamka, producer akaenda zake. Lakini tulikuwa tushaongea, tumeongea mob. So yes, nimerecord, niko na audio, but what next? Huwezi jisikilizia, huwezi, so sina ile pesa ya kujimarket, sina ya kufanya nini.
Lazima.
Nikasema hapa the best thing ni kuongea na huyu director wa hii studio because they do video, they do both videos and music recording. So nikasema hapa lazima nitaambia, nikaanza kuwasikilia, mnasikiaje hii ngoma? Wakaniambia, umeimba fiti bro, umeimba poa eh. Nilijua nimeua, yes, but still najua haitakuwa rahisi. So nikamwambia mazee, mimi hakuna haja niende nikae na hii ngoma mazee. Si mnifanyie tu hata ka video tu ka simple kwa wall tu hivi.
At least ujisikie kidogo.
At least mazee hata nijisikie poa, hata nijiringie status nini unacheki. Huyu jamaa akaniambia, wewe usijali mazee, sasa tuko na wasanii but we nitakutafuta. Nimesikia unaimba fiti. Nitakutafuta. Hiyo nitakutafuta ukiambiwanga my friend hapa Kenya. Ati just go, I will call you.
Meja alishatuambia, ukisikia mtu anakuambia anakuja, huyo hakuji.
Ai ya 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 ya. Akuji. So nilienda home, kwanza nilipanda Probox nikirudi home. Nilikuwa nimekaa mbele, so nikaguza redio ya dere akiwa ametoka nje, gari ijajae. Nikaweka Bluetooth, nika connect simu yangu kale kadogo Itel. Nika connect Bluetooth, sasa najisikia naangalia nyuma nione kama watu wanatingiza at least kichwa. Ase hakuna, kila mtu ana mind business yake bana.
Nikaamua kutoa Bluetooth yangu. Nikaenda home mazee, mimi najisikizia ngoma, so napigia huyu msee wa Layon Media anaitwa Weasley Wizboy. Mazee vipi bro, mazee mimi nataka ile project ulisemaje mazee? Hata ka video kadogo.
Yeah.
Wapi? Mazee niko busy bana, wewe vipi wewe? Ah. Nikakuja nika give up, nikaendelea sasa na kazi yangu. Hiyo time inapata kama nishaanza kupaka mademu makucha sasa, but haijashika vile.
Oh, bado unafanya tu beauty.
Beauty, yeah. Naweza kufanya beauty na wapodoa nini. So one morning, it was on a Thursday if I can recall very well.
Yeah.
It was on a Thursday morning kitu saa 2 na Kericho weather ni baridi sana. So niliamka, mimi nilikuwa ule hustler mwenye nabeba, unajua hii vitu ya kubeba mali mali hizi.
Yeah. Yeah.
Ako kabao hivi.
Hizi.
So yangu ilikuwa ina design in a way unaishikilia hivi, alafu umepanga cutex huko chini, tu earrings hapa, tu necklaces hapa.
Unazungumzia kitu ambayo inakuanga sana sana kwa stage. Hawa watu wanatumia.
Yes, hawa watu wa stage.
Oh, yeah.
So nilikuwa napiga nazo maraundi mimi. Nikitafuta warembo wa kuundaunda.
Yeah.
Mimi sikuwa na specific place at salon.
Okay.
Nilikuwa napiga maraundi tukitembea, naambia, "Eh, mambo vipi madam, mtapaka leo?" "Ah, leo sina pesa." So nabaki nimepita tu.
Yeah.
Ilikuwa life ngumu mazee. So one morning nimeamkia ni kuingia hiyo job. Naona simu ya huyu director. Nilikuwa nimemsave director Weasley Wisbo. Kwanza nikashtuka. Unajua hizi calls we expecting.
Yeah.
Nikashtuka nasema hapa kunaendaje? Nikashika simu. Yo, mambo bro. Eh, poa, ni aje dogo? Niko poa. Uko wapi? Nilikuwa place inaitwa Kapsoit. Niko Kapsoit.
Yeah.
Ah, unaweza kuja Litein studio? Nikamwambia okay, kuna noma. Akaniambia kuja, nataka tuongee biz. Nikamwambia saa hii.
Hapo hapo.
Bro, hata sikuwa na fare. Sikuwa na fare ndio nilikuwa nataka kuingia job. Nilienda kwa duka ya jamaa fulani hapo, alikuwa ananikopesha vitu, mimi mlipa end month zile at least kadogo nimejaza jaza.
Yeah.
Nikaenda nikamwambia manze, mimi nataka tu nisaidie 150 peke yake, sina bob. Nisaidie tu 150 peke yake, naenda mahali niko na emergency, but nitakurejeshea before the end of the week.
Yeah. Yeah.
Jamaa akanipatia, akaniambia hata usijali. Mazee nikaenda, kufika huko ilipata sasa kumbe huyu dem ni kama contract yao walikuwa kidogo imeanza kuleta issue.
Yeah. Kuleta issue. Yeah.
Dem alikuwa amejitoa, so studio imebaki bure, iko vacant. Nikasema hii ndio chance nataka kuchukua.
Oh, sasa wewe ulikuwa unaenda kufeel ile chance.
Yes, but sijaambiwa. So akaniambia okay, hapa nataka tuanze kufanya kazi. Nikamwambia yes. Nataka ukuu unakuja tuna record, but nataka kwanza tujaribu na ngoma moja. Hiyo time imepata ndio Diamond na Rayvanny wameangusha Tetema.
Yeah.
So wakanipea challenge, wakaniambia pita na hiyo ngoma. Enda uandike, kesho urudi studio to record. Sijui utaandika nini, but we just want to see what you will write and nikasema hapa kwa hii mambo mimi mtaniweza bana.
Yeah.
Mimi yani nilikuwa najiamini sana. Mimi huyo nikachukua earphones zangu nikaweka. Hiyo time hiyo day tulienda tukaongea, akanipeleka lunch, akanipatia fare ya kurudi.
Yeah.
Sasa nilipofika kwangu ilikuwa challenge, sikulala hiyo siku. Nilirudi kwanza kwa gari nikisikiza ile ngoma kwa earphone. Juu na try idea gani itaua. Unajua hii ni kama interview. Umepewa interview na lazima ni chance, first chance.
Nika chance ka kwanza. Yeah.
Na lazima upite. Nilifikiria idea zote za Tetema Tetema, nikasema nani amewaimbia sitima? Tetema sitima. Wacha nipite na sitima. So nikachukua idea zote, stima inapiganga mtu shock, ukiguza socket na maji.
Yeah.
Hizo idea zote naziandika tu.
Yeah.
Then ndio nizilete into music. Sasa kulingana na venye wameimba.
Yeah.
It didn't take me 3 hours kumaliza and it's my first project. Nikaichora nikamwambia mazee mimi nimemaliza.
Wow.
Hata niza kukurekodia, you know I'm good at actually nikiwa shule, hata nikiwa high school mimi nilikuwa drumist.
Yeah.
So I was good at kupiga drum. So nilikuwa nagonga meza nikijirecord, nikamtumia, akanambia hii imeua, kuja kesho tu record. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu mazee, hii ni first chance nimepata, nashukuru.
Yeah.
Second chance ni wewe bado utanisimamia. Akanitumia fare kesho yake asubuhi nikaenda tukarekodi. Ile day tuna record, Rayvanny wana release video, audio ndio ilikuwa imetoka.
Yeah.
Tumemaliza kurecord saa 4 asubuhi, tukaingia field kushoot. Bro, mimi have never, sikuwa nimewahi enda shoot. Unajua ile kuangalia kamera hivi, ile ukirudi hivi. Bro, nilikuwa ni sasa mbona bwana wewe kama unataka nikusign mazee hatutawaki hivi bana.
Yeah.
Mazee imba mazee, wacha kuangalia kamera.
So sasa hii ilikuwa ni mara yako ya
Ilikuwa mara yangu ya kwanza mazee, na tumetoka kurecord audio, tumeingia video the same day.
Yeah.
Mazee, but akakuja saa akanipea lecture, akaniambia when the camera is there make sure assume ni kama hakuna mtu anakuona, assume ni wewe tu na vituko zako.
Yeah. Yeah.
Nikakuja nikamwambia Mungu mazee, nipatie hiyo nguvu, nipatie hiyo, hii ni chance sitaki niwache.
Yeah. Wewe una imagine kwanza nika chance ka kwanza kwanza hivi.
Juu hii ni studio yenye iko na subscribers at least wachache wenye ukiupload ngoma at least watakusaidia kushare share nini, naelewa.
Yeah.
By then walikuwa na 9K subscribers I think. Na hiyo 9K ni nyingi. Ukianza anza, unajua sasa inaingia 300, 300K.
Yeah, mwanzo mwanzo.
So naona hii 9K bana, nikaa najishusha.
Yeah.
But hiyo 9K nikianza bro nilikuwa naona we.
Yeah.
Tukapiga hiyo video, tukapiga tukapiga tukipiga for almost 3 hours. By saa 11 ilikuwa imemalizika.
Ikarushwa kesho yake, I think so. Iliporushwa tu hivi, mi kuiweka status, mabeshti zangu nao walikuwa supportive, wakai download wote, wana save, wakaishare, wakasave, wakishare.
Yeah. Yeah.
Mazee, Mungu naye halali. My first song ikaingia trending pale YouTube.
Hiyo sasa yenye ilikuwa ya
Hiyo ya Tetema sasa, hiyo parody yenye tumeshafanya.
Yeah.
Ah, hiyo ilinipea roho ya kuendelea. Like nilisema this what I want. So hata kwa wale wakaona hatujaingia trending, huyu boy anaingia mara ya kwanza ba na ni kwa channel yetu.
Yeah. Yeah.
So wakanichukua, akasema huyu basi ni mbaya. Nikachukuliwa hapo sasa, though tukuelewana, tukuwa na contract, hatukuwa, ilikuwa sasa ile mi nafanya muziki hata sitaki kulipwa, nilikuwa nataka ile entertain, like napenda mazee, napenda muziki.
Mwanzoni ukiingia tu hapo hakuna hata swali lolote uliuliza ama nini ama nini.
Hakuna swali yote mimi niliuliza, hakuna kabisa. So tuliingia, hata wao hawakuniambia eti tunakusign, tutakuwa tunakulipa hii, tutakuwa tunafanya hivi, hakuna.
Yeah.
Waliambia tu we come to work mazee. Maybe you never know in future, maybe muziki yako itakusaidia, itajipa. So nilikuwa nafanya hivyo mazee, mimi natumiwa tu fare kila siku, natumiwa fare kila siku. Ah, nikaanza kugrow, kiburi ikaanza kuingia. Nikaona mazee, muziki inalipa. Si unajua listening to what people say pia inachangianga sana.
Yeah.
Yeah. Nikaanza mazee kuona hawa wasee mbona wanilipi? Mazee hizi views ni nyingi bana. Ah, kitu kanaambia tulia bado. Nikapiga huko karibu one full year. Pia mtu mwenyewe haoni mazee msee, acha hata ni appreciate nini.
Yeah.
Ah, nikaanza kuona hapana.
Yaani huo wakati wote ulikuwa unachapa hiyo muziki, hakuna kitu ambacho ulikuwa unapewa.
Kila kitu ambacho nilikuwa napewa. So ndio nikaanza kuambia sasa, nimepea mziki yangu time yote hadi sasa ile kazi yangu hustle siendi mazee, mi sina rent, sina food mazee.
Yeah.
So life yangu si eti ni poa mazee mi. So nikaniambia okay, tutakuwa nakulipia nyumba. Na hiyo time nakwambia naishi nyumba ya 800 na inanishinda kulipa.
Yeah.
Single room pale Kericho, Kapsoit. Nilikuwa inanishinda kulipa. So nilipowaambia ndo akaniambia okay, tutakuwa nakulipia nyumba. Nini nini nini. So nikawa nikiwa na noma nampigia ananitumia.
Yeah.
Na nikiwa na noma nampigia na but akutumia ile ndio ya kukusaidia ni utatumia leo, kesho, yani ya kusurvive tu.
Yeah.
Maisha ikaendelea hivyo hadi nilipo sasa kizuri cha jiuza. So after nimeanza kutamba, watu wameanza kupenda content yangu.
Yeah.
My favorite comedians comedian na ma artists wakaanza kucomment kwa the same channel. First artist kucomment ilikuwa MC Tricky. Akacomment hapa akasema huyu boy ni mbaya huyu. You grow, unatisha sana, unatisha Kenya. So tulikuwa tujaongea, alikuwa na comment tu YouTube.
Na hiyo wakati ulikuwa umeshaongea naye labda ama kujuana?
Then mimi namreply, mazee nashukuru mazee ka collab kakuje. Wapi ajibu, unajua si kila mtu hushinda online aone hizo ma replies.
Yeah.
Siku moja nikasema, so after hiyo tukakuja saa kutoa, I think it was January, it was January 20, was it 2019? January 2019 ama 2020? 2020 hivi, I think so. 2020. Nikakuja nikatoa hii ngoma ya Januari hii ya Sauti Sol.
Yeah.
Aye, Januari imefika, mulijibamba sana mwezi wa Dise. That song sasa ndio ilinileta Nairobi sasa. Ile Nairobi kukuja sasa ile nilikuwa nakuja Nairobi maybe kutembelea wasee nikirudi.
Yeah.
Hii nilileta Nairobi, nilikuwa naitwa ma interview, nikaenda Churchill Show, nikakuja 10 over 10, nikaenda Triple P TV, like nilikuwa nimetrend sana. Status like nilikuwa nimetrend kila mahali.
Yeah.
Yeah, hiyo song ilienda ililipuka sana. So nilipokuja Nairobi nikasema hii chance lazima niitumie kutafuta hawa wasee.
Yeah.
Kina MC Tricky, kina Eric Omondi, kina nani.
Yeah. Yeah. So wale watu ambao ulikuwa unatamani sana kwa yeah, sana.
Nilikuwa natamani sana kukutana na wao. Yes. So unapata ilikuwa rahisi kwangu. Nikwambia mazee ni Dogo Charlie. So ule msanii anaimba Januari. Mbona hii ngoma makabi zinaimba, manyanya zinaimba.
Kwanza hiyo video,
Ukiambia mtu hivyo anaelewa. Ah, mazee umefanya kazi poa.
kwanza hiyo video venye ilivuma.
Kwanza mazee, sasa niko TRM, mimi hata sijui TRM sasa hiyo. Ah, niko Thika Road sasa hivi naweza fika huku. Nikamwambia hivi na sina tunafaa kurudi Kericho.
Yeah.
Juu huku Nairobi ukikaa kwa mtu ni noma. Ni noma sana. Haiwezi kukuaccommodate for more days, for that long.
For that
So ikabidi tumerudi, but uzuri tukashachukua manamba, so tukaanza kuongea. Tricky mwenyewe akaanza kuniambia, nipige ma project, unaniimbia ngoma, mimi nakuja na lip sync, unanitumia audio na kujenga kitu yako.
Yeah.
So nikawa na record ngoma huko natumia MC Tricky, ana lip sync yeye na Rubebi msichana wa Kodhe. Hivyo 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 tukakuwa mabeste.
Yeah.
Sasa hali yangu ilipozidi kuwa mbaya ile side, Tricky ndio alikuwa sasa amekuwa ni beste huku Nairobi. Sasa ni kama
Naomba niulize labda. Sasa hii wakati sasa umeshafika Nairobi, bado ulikuwa na zile video ambazo unafanya, bado ulikuwa unaziweka kwa Layon Media?
Yes, bado, oh, after nimekuja Nairobi. Hapo
Wakati sasa hizi ngoma zenye ulikuwa unashirikisha mpaka kina Tricky.
hapana, hiyo ya kina Tricky sasa si yangu, ni zao.
Wow, ni sawa.
Nilikuwa na record tunaimba, wao wakuje waimbe, wa act.
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah, so ilikuwa ni kama business wise. So hiyo time bado niko Layon Media. So nilipoona hali imezidi nikaanza kuambia Tricky, mazee unajua mimi nateseka huku mazee. Akaniambia wacha hiyo studio hiyo label si yako.
Nikamwambia label si yangu, mimi nimesainiwa. Akaniambia mimi najua Layon Media ni yako mpaka leo.
Hai.
Nikamwambia zi, in fact watu wengi sana walikuwa wanajua Layon Media ni yangu, nini ni studio yangu, mimi ndio najimanage nini. Wewe so nilipoambia Tricky alinihurumia sana, akaniambia talk to them, wakikataa nitakuleta huku. Na hiyo time curfew imeshika, lockdown mazee, hakuna kuingia Nairobi, hakuna kutoka.
Yeah. Ilikuwa bado 2020, eh?
It was June, nakumbuka vizuri. June 2020, yes June, but
Date, eh?
sikumbuki date. We, ilikuwa noma. Sasa nikamwambia Tricky mazee watu wamekataa, tuelewani. Na mimi hali yangu huko mazee ni nazidi umehit mazee, but watu wanaona una mazee jioni watu nao wanaanza watu wanaanza ile mazee wewe ni celeb but venye unaishi mazee, mazee ukai celeb kwani form rada, mazee kitu ilikuwa inani affect sana juu unapata mimi nimehit mazee ni celeb but bado nabebana na hizi tu vitu pale kwa stage, na uze utapakwa leo makucha mpaka watu walikuwa wanashindwa huyu msee si uache basi vitu unafanya.
Watu jioni ukai. Yeah. Yeah. Yaani hadi watu wanashindwa. Yeah.
Hiyo ndio vitu nyingi inafanya wasanii na watu nini ma celeb wanakuja wanaanza kucommit suicide nini nini, wanajiua yani, wana go under depression and stuff, but haiwalipi.
Yeah. Wana imagine kwamba wako na jina lakini
So mimi nashukuru mazee hiyo time Tricky nilipomwambia hivyo akaniambia itabidi kuja Nairobi. Nikamwambia aje bro mazee, na nakuja kwa nani? Akaniambia utakuja kwangu, nitakusaidia mpaka ushike mizizi alafu nikuachilie. Nikamwambia aje, na sasa kuna lockdown, hata kuingia Nairobi ni noma. Akaniambia mimi nitafacilitate transport. Imagine Tricky alinisafirisha vizuri tu kutoka Kericho. Ndio ilikuwa vichochoro.
So sasa bado tunatumia mavichochoro.
Ilikuwa vichochoro. Ilikuwa vichochoro mazee.
Yeah.
But sasa ni private ya msee wake mwenye alikuwa anatuma.
Oh, yeah.
Ndio hiyo pia private sasa ilikuwa mnafika mahali mnashuka, mnajifanya nyinyi watembezi, mnaelewa mkutanie mahali huko. So tulishuka karibu mara tatu. Mnashuka anawaachia mbali mkiona police nini wamesimama mahali, mnashukia pale, mnapita kamsituni fulani, mnakutania mbele tena. So tulikuwa I think we were 8 people. Hivyo kama hivi ndio watu husafirishwa kwenda huko sijui panaitwaje majuu kutafuta kazi. We mazee nashukuru nilifika kwa MC Tricky, mazee akanikaribisha kwake, nyumba yake main, akanipatia one bedroom, akaniambia utalalanga hii room, hii room itakuwa yangu, kitchen ndio hii hapa mazee, food iko hapo, fridge imejaa kila like, alinikaribisha mazee mpaka nilikuwa naambia Mungu, Mungu wewe ni nani mazee? Wewe unajua venye mtu kukuja Nairobi mara ya kwanza mtu huteseka.
Yeah, no imagine ku accommodate, eh?
Mazee mimi nilikuwa nahisi ni kama niko kwangu. Anything. Nikukuja studio hapa hivi, by the way tuko kwa studio yangu, so mafans wasishangae. Nikikuja hapa kwa studio nilikuwa nakuja na gari ya MC Tricky.
Yeah. Yeah.
Nakuja naye hapa akiwa job, nikimaliza nampigia tena, alikuwa Radio Maisha. Anakuja ananichukua tena tunarudi home, analipia production, analipia video, anafanya nini. Mazee mimi nataka tu kushukuru MC Tricky sana. Mazee you saved my life.
Yeah.
Okay, sijafika but kwenye niko mazee naweza sema God is true.
Yeah.
Kila kitu iko poa, nashukuru, nazidi kuwachapia kazi na mzidi kunisupport na siku zote mimi sitawaangusha.
So Dogo Charlie ilikuja wapi ama ilifikia wapi mpaka ukakuja ukajidetach ama ukajiondoa pamoja na Layon Media?
Okay, so after nimetoka huko, mi hata sikuachia nini, sikuambia nimetoka because niliwaambia tu mimi naenda Nairobi kutafuta job because hapa hivi sioni kama maisha yangu itakuwa venye nataka. Acha nifike mjini nikatafute ajira. Hawakuchukulia poa mpaka leo hatuongei na hao wasimamizi wa Layon Media kwa sababu hawakufeel poa nilipotoka. Na pia hii ni advice yangu, usiwahi nyanyasa mtu, usiwahi nyanyasa mtu na unajua uko na uwezo wa kumsaidia.
Yeah.
That's my advice to anybody out there mwenye anajua ako na uwezo wa kusaidia mtu, tafadhali usiwahi nyanyasa mtu.
Yeah. So wakati ulikuwa Layon Media ni kama walikuwa wanakunyanyasa, yani unawapeleka mbali but
Sikuwa nalipwa. Na naweza sema mimi nimewajengea subscribers mpaka saizi wako 200 and 250 something ama 60 something K.
Yeah.
Naweza sema okay, si kiburi au nini. Mimi najua tu kulingana na bidii yenye niliweka kwa hiyo channel pale.
Yeah.
Mimi almost 200K of the subscribers ni masubscribers wangu. Yes, na mimi nashukuru Mungu pia nimeanza nyuma mpaka nimekuja tena nimepita the same same subscribers.
Yeah. Yeah.
Na naomba Mungu anizidishie. Na mimi pia nikuje nisaidie wengine. Ukiangalia hapa na work alongside wasanii kadhaa kama Lin Petra na work na Joy Music.
Kina Joy.
Yeah, those are hao ni wenzangu wenye pia natamani to grow na wao at least unajua nimelelewa ile life ngumu yenye najua usanii. So ukijaribu ku grow na wao pia una feel ile utamu mazee ya kusaidiana.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Dogo Charlie, kulingana na ngoma ama parodi ambazo unachapa, mtu anaweza ama ni wazi kwamba una sauti ya uimbaji. Labda ushaifikiria kuacha parodi na kufanya miziki yako mwenyewe personally?
Mara kadhaa nishafikiria hivi, hadi nilikuwa nimeongea na producer wangu niangushe EP nione kama nitasapotiwa. But one of my naweza semaje, kuna msanii mmoja Kenya alikuja akaniambia, "Mazee, wewe penye uko sahi, hata ukajidanganya unatoa ngoma zako, siko baya, sikukatazi ati hazitauza ama nini, watu wanakupendea kitu unafanya, ujinga wako wewe mwingi kwa parody, hiyo ndio watu wanakupendea. Najua wanakupendea hiyo, wape. Usifanye kitu kwa sababu unataka kujiplease, fanya juu unataka kuplease wenye unafanyia."
Kweli.
So nikifanya nijiplease, naweza fanya nyingi sana but hazitanifikisha mwenye nataka. But nikifanyia hao mafans wangu wenye wanataka nifanye parody, siku zote watazidi kunipandisha juu.
Hawa wasanii ambao unawafanyianga parody sana sana wa Tanzania, akina Rayvanny, akina nani, labda ushaifikiria kufanya nao labda nini collab, kitu kama hicho?
Kwanza kabisa ni ndoto yangu hata kama si collab kukutana nao au tu siku moja at least tushake hands mazee. Najua okay, wanafuatilia kazi yangu na mara kwa mara kila napoangusha ngoma na huwa wananisaidia kurepost kwa Instagram zao na nashukuru sana. Huwezi niuliza kama nitataka kufanya collab na Diamond bora nikatae aje sasa. Naanzaje? Inakuwa ngumu sana mazee. Mimi kama wananitazama mazee, naweza taka sana hata kama ni kuwa featured kwa video zao. Siku moja mimi nitashukuru sana na nitafurahi sana.
Na washai notice kwamba wakwambia, "Parody, napenda kazi yako," ama?
Wengi sana. Mbosso, kina Rayvanny, tunachat nao kwenye DM. But hawakupeangi time vile. Wanakwambia umefanya kazi mzuri, umefanya kazi mzuri hivyo tu wakitokanga. Yeah.
Kazi zako ambazo zimefanya vizuri sana hapo mtandaoni na kila kitu, labda ishaitokea kwamba ama ni nini ambacho kishai kupelekea kwamba hujaihisi kufanya kazi ama kufanya parodi za hizi miziki ambazo ni upcoming?
Kwanza kabisa parody iko hapo kwa minajili ya kuchekesha na kufurahisha watu. Parody inamaanisha ni kama photocopy. Ni kama umenipatia hii ngoma, sasa mimi nakuja kuipiga kopi yake. Na ndio ikuwe parody lazima ikuwe inachekesha. Na ndio ichekeshe lazima kila mtu akuwe na relate nayo. So huwezi kuja na ngoma yenye watu hawajui alafu niambie nifanye parody and still people are relate. I'm doing this so that people can relate and compare between the two songs, the original and the parody. So nikifanya ngoma ya upcoming, unless tumeelewana, tuko tu na agreement, aniambie, "Mazee, ukifanya hivi utakuwa umeniinua ama utakuwa umenisaidia mahali fulani, so tuelewane."
Umeniinua, yeah.
Mimi pia naona nikisaidia huyu mwana inaweza muinua somehow. Hiyo ni sitakataa. Yes, hapo tunaweza ongea, hiyo ni agreement yetu. But kulingana na parody, as far as parody is concerned, inafaa ikuwe kitu yenye kila mtu anaweza relate nayo, na hii kitu yenye kila mtu anaweza relate nayo ni kitu yenye inajulikana already.
Ni kitu ambayo inajulikana.
Yes.
Okay.
Yep.
So miziki yako, ukiangalia miziki yako napenda sana kusifia miziki yako kwa sababu ni miziki ambayo inafanya vizuri sana. So hii miziki yako labda ishaifikia mahali ukachapwa na strike ama copyright strike?
Copyright strike zipo.
Zipo.
Zipo, but most of the times, YouTube is very sensitive when it comes to copyright strikes. Ukichukua content ya mtu na uupload, mara moja unapigwa strike. Or ina depend venye mtaelewana na the upload ama au wenye wana own hiyo rights za hiyo mziki. Lakini kwa mara nyingi mimi remake uploads wangu remake beats, so unapata hazifanani na za original. So hata YouTube inakuwa ni ngumu kudetect. Na pia kuna wale wasanii wenyewe wanakuapproach wanakwambia, "Mazee, mimi nataka unifanyie parody ya song yangu." Unamuuliza, "Okay, so story na copyright hapo?" Unajua of course hautakuwa nayo sababu already ushapatiwa permission. Yeah, na mimi nashukuru mazee wasanii wote wenye wame come through, akina Matata, akina Femi One, wao ndio some of wenye wanadhamini parody, wanakuja wanasema, "Mazee, nichapie parody ya hii ngoma, itakuwa hivi na hivi, itaweza sana." Yeah.
Kumekuwa na malalamishi parody ama nikuite Dogo Charlie. Kumekuwa na malalamishi kwamba hapa nchini ukilinganisha hapa nchini na nchi ya Tanzania jirani, sana sana unajibase sana na miziki ya Tanzania. Kwa nini na si ya Kenya?
Ni kwa sababu Wakenya, wasanii wa Kenya si wote, baadhi ya wasanii wa Kenya wako na ile wakiona parody imehit sana kuliko original inakuwa ni issue, inakuwa ni mgogoro sasa. Ndio maana Ninaamua kufanya sana au zaidi za Watanzania kwa sababu hawafuatilii. Instead wanakupa heko, wanakwambia mazee, pongezi, umefanya kazi nzuri sana. Huku Kenya mimi nishafuatana na msanii mazee ananiambia pull it down ama to monetize. I'm sorry, siwezi mention. But kuna mmoja mazee tulisumbuana na yeye sana. Kanambia shukisha ama hizo pesa zikuje kwangu, mimi ni monetize. Nikamwambia sawa, monetize, bora itanipatia subscribers, mimi nitazidi tu na Mungu atanisaidia. So unapata Kenya nikifanya ngoma nafanya ya wale wenye at least okay, za Kenya nimefanya tena ndio nyingi kwa chaneli yangu. Hii ni ya wale wasanii wenye at least wanaelewa, wao wengine wameni approach. But Tanzania hawana hizo restriction. Kwanza wanabambika sana, wanafurahi, wanataka muendelee kufanya hizo challenges. Yes.
Kwanza nakumbuka kuna wakati, sijui nimtaje, kuna wakati Bahati aliposhuka kwa airport, alisema kwamba
Mtoto wa mama, yeah, analia sana.
Alisema kwamba usupport muziki ya Kenya.
Bahati alisema support muziki ya Kenya. Na hiyo time ilipata nilikuwa nishafanya pete yangu ya Kenya alikuwa amefanya na Nadia Mukami.
Yeah, yangu, yeah.
Mimi sikuchukulia kwa ubaya kwa sababu unajua kila mtu lazima ajiexpress.
Yeah.
Maybe okay, alisema nimefanya yake juu imetrend. Mimi huwa nafanya sana sana ya Bongo. Nimefanya za Otile ngapi? Nimefanya za Benzema, za kina Dusuma, kina watoto napo.
Akina Dusuma.
Nimepiga nyingi sana za Wakenya. Nimepiga za kina Meja, nimepiga za kina Femi One, nimepiga za nani, kina Susumila, nimepiga ngoma zao. Mbona Bahati hakuja aseme mwenyewe? Dogo Charlie aache kufanya hizi mangoma kwa sababu zina trend. Bali best yangu sana by the way. So hata mimi nilishangaa mbona angeniambia alienda kuni address kwa media.
Yeah.
Na hiyo time ilipata nilikuwa nimesha chat na yeye kwa WhatsApp, nikamwambia mpaka nikamtumia link akaniambia hey, hii imeua sana. Angeniambia tu mazee basi fanyanga Okay, mimi nilichukulia ni kama amepeleka hii issue imekuwa kubwa sana. But tulikuja tukaongea, kila kitu iko poa. Yeah, tukatulize hiyo mambo.
Mkatulize hiyo mambo. So Dogo Charlie, wewe unafanya vipi ama unatumianga tactics zipi kuchagua ngoma ambazo utazifanya wewe mwenyewe?
Trending. Mimi hutumia trending sana. Mimi huingia pale trending. By the way, mara nyingi mimi hushinda trending sana. That's why utaona hata msanii akitoa ngoma, mimi huwa nimecomment, niko kwa top comments za msanii with most of the likes.
Yeah. Kweli.
So mimi hushindanga YouTube because that's what I do. Na depend sana kwa trending issues ndio nitoe ngoma. So mimi depend, so naingianga pale trending tab, nachagua ngoma zenye nikiona watu pia, alafu pia kwa ngoma zangu hapo kwa comments mimi wapatianga chance ya kuomba, ku request ngoma zenye wanataka niwafanyie. Utapata wengi wameniambia tufanyie Otile, tufanyie Otile, tufanyie Diamond, tufanyie hiso. That's how I do.
Na baada ya kufanya kazi inakuwa safi.
Inakuwa safi, wanaikubali.
Na ushachapa video labda ikakuwa na views mingi kuliko original song.
Nimejaribu sana but kuna msanii hapa Kenya najua lazima lazima nitathibitisha hiyo na yeye.
Kwanza uhakikishe kwamba umepiga juu zaidi.
Kabisa. Juu yake. Na wewe itakuwa issue.
Baada ya kufanya hiyo ngoma. Nitakuwa nimekosea sana ma viewers wangu. Wakati sitauliza hii. Kwanza sana sana hii waendee wanadada. Dogo Charlie, watu wakiangalia wanaona kwamba una sauti nzuri. Sauti nzuri. Na utanashati.
Naam.
Upo juu. Na wewe unanielewa. So Dogo Charlie, hapo kwenye relationship. Tukimalizia tu.
Hapo kwenye relationship nitakuwa namkosea heshima mpenzi wangu Celine Kim nikimkataa hadharani.
Wow.
Nitakuwa namkosea heshima sana.
Yeah.
So mimi for now mazee mimi nimeshikika.
Waache kusumbua kwa DM.
Mwache kusumbua kwenye DM.
Napenda sana. So Dogo Charlie, watu watarajie nini sasa hivi? Ni mziki gani ama ni nini ambacho watu wanafaa, mafans wako wanafaa kutarajia?
Mafans wangu wanafaa kuexpect I'm taking parody industry to international levels.
Yeah.
That's why utaona nimeanza kufanya international parodies and stuff. Nimeanza ku by the way, na trend Kenya for now, na trend naweza sema ni East Africa, Kenya na Tanzania unikosangi kwa trending at least kwa mwezi moja au mbili hivi unikosangi.
Yeah.
Kenya ni kila wiki actually. I think kila wiki niko trending Kenya. So Tanzania maybe one month, but sasa nataka tutoke nje, parody ya Kenya isikike, ichezwe hadi nje. Na the best thing with parody ni kwamba hata kama mtu haelewi maneno yako ataona action tu kwa video na ataifuatilia na ataelewa.
Yeah. Feel, yeah.
Yes.
Kwanza akiona avocado.
Anabambika tu.
Anajua.
Alafu pia nataka niwaangushie back to back mangoma, parodies, na pia nitakuwa nachanganya pia sometimes na original. Simaanishi original love song, inakuwa love song but comic. Yes, that's what I mean. So muendelee kunisupport mazee. Kama huja subscribe kwa channel yangu ni Dogo Charlie, iko na grey tick. Usiende huko kwingine.
Yeah.
Sasa ukitafuta Dogo Charlie itakupeleka kwingi kwingi, but yangu ni Dogo Charlie, iko na grey tick, verified.
Yeah. Yeah.
Alafu pia Instagram unaweza nipata Dogo Charlie, Facebook Dogo Charlie, mtandao kote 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 tu Dogo Charlie.
Angalau umemalizia. Sasa tukimalizia, tunatakanga sana kujua ni nini watu ama mafans wako hawajui kukuhusu.
Mafan hawajui vitu nyingi hawa watu. Hawajui vitu nyingi sana.
Wape tu moja.
Hawajui mimi huteseka sana kuwaundia content. Yes. The challenges are too many. But wow, they don't care. You know they are the bosses. Dogo la hajatoa ngoma, usipotoa wanakuamsha. Okay, toa huyo, tuingize leo nani? From today nitaanza kuwatch parody za nani? So they don't care. They don't know the challenges you facing. Sometimes unapata umeenda studio stima hakuna maybe, or maybe sometimes umechelewa kwa jamu kufika shoot. Like challenges ni nyingi.
Yeah. Na Dogo Charlie mwenyewe binafsi, personally.
Oh, yes. Umeingia sana. Umeanza kuingia sana. What people don't know about me is that mi ni believer mkubwa sana. Naamini Mungu, Mungu yuko na siku zote yeye ndiye anasimamia na ananiongoza maishani. Yep. Mungu yuko. Hiyo ndio kikubwa kabisa ningependa kuwajulisha ni kwamba mimi ni mshirika wa Mungu. Hey, Kiswahili kinakuwa kigumu lakini mimi ni I'm a believer. Naamini Mungu yuko. Yes. Kuna kitu unafinya, ni ile tu. Funguka tu niambie ni hii nilikuwa nataka kujua.
Hapana, mimi kitu moja ningetaka kukwambia tu, kumbuka mafans wako na mafans wangu wote wanakupenda.
Nashukuru.
Kitu cha muhimu, zidi kushikilia ufalme wa parody ama mfalme wa parody.
Kabisa.
Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka sana nikwambie. Kwa sababu watu wanakupenda na wanapenda kazi yako.
Nashukuru sana. Kweli.
Yeah. So, nataka tukimalizia tu, just brushing tu tukimalizia, waambie ni wapi wataenda kusubscribe, ni wapi watakupata na kila kitu, na ukiwaambia pia wasubscribe katika channel hii.
Okay. Yo my good people everywhere, everywhere. Ukifika pale YouTube ni Dogo Charlie na Dogo Charlie iko verified, iko na grey tick. Facebook, Twitter, Instagram, maybe WhatsApp tu. Kila mahali ni Dogo Charlie.
Yeah.
Na WhatsApp pia ni 07 na tutakutana baadaye.
Tutakutana baadaye. Sawa sawa. So ambia watu wa subscribe hapa kabla ni watume kwa the producer.
Yo mazee, make sure umesubscribe. Alafu pia niko na studio pale Juja inaitwa Mustard Production. Make sure mazee, kama wewe ni msanii unataka kufanya kazi na sisi, unaweza ni email ama unaweza utawekewa namba ya studio yetu hapo chini kwa description. Fika mazee, tupige kazi wote, tuone venye inakuwa. Yes.
Guys, hapo mwanzoni nilikuwa nimewaleteanga producer wa Dogo Charlie na akona sisi hapa leo, labda tu akuje bana muone creativity mahali inatokanga. Producer kuja bana. Kuja usalimia watu.
Mzee mzima JR.
Mzee mzima JR mwenyewe.
Vipi vipi? Yes.
Yeah. Huyu ndiye tulikuwa naye na tulikuwa na interview naye last time. Nakumbuka tukiwaambia kwamba ndiye anafanyanga mchakato mzima wa Dogo Charlie muziki yake. Ambia watu kitu.
Naitwa JR. Mimi ndio producer wake. The head producer Mustard Production. But then Mustard Production tuko na original songs mingi.
Yeah.
Watu wanafikirianga ati juu tu.
Mimi nafanya parody, ni parodies tu.
Yeah. Yeah.
Muziki zinapigwa hapa original nyingi sana.
Ni mingi. Sio parody pekee.
Mingi sana. Gengetone mpaka kuna kwanza nimeingia leo napata wanacheza Kikamba. Kwani kunaendaje? By the way tunafanya zote, tunafanya Ohangla, tunafanya nini, Benga zote, Gengetone.
Yeah.
Karibu Mustard Production. Yep.
Studio si ingine ni Mustard Production ama vipi?
Yeah, sure. Actually ukiwa YouTube, search Mustard Production songs, utapata playlist ya songs zetu zote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na kama ameaminika kufanya kazi na Dogo Charlie, guys, wewe ni nani ukatae? Na muziki yenye inafanywa ina hit hapo above, inakuwa trending. Sasa wewe ni nani? Kama unataka ikuwe trending, unataka nini ingine?
Karibu Mustard Production.
Karibu Mustard Production. So guys, nataka tufikie hapo kwa leo. Until next time tupatane kwa video next. Usisahau kusubscribe hapa na pia mafans wangu msisahau kufika kwa Dogo Charlie.
Kabisa.
Dogo Charlie, kumbuka nawaangushia muziki na amesema kwamba lazima hiyo tutaita nini? Ni kama logo hiyo ya mfalme wa,
Oh, yeah. Hiyo ni kama title yangu sasa.
ni kama title ya the word I was searching for, the king of parody.
The King of Parody.
Fika pale, subscribe, sema umetumwa na Jos Kenya Official. Tutafika hapo kwa leo, tupatane kwa video next.
Peace out.